Pengine unaweza usiamini hili, lakini bado wapo wenye imani nalo. Ni hadithi ya kusisimua kuhusu mbuyu maarufu wa Kaole kwenye wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, ambao unaaminika kuongeza na kupunguza siku za kuishi. Hapa mamia ya watu humiminika kila siku kwenye mbuyu huu ili kuzunguka na kufanya maombi mengine kwa lengo la kutatua shida mbalimbali. Nimefunga safari hadi chini ya mbuyu huu na kukuta wengi wakizunguka mithili ya utaratibu wa mishale ya saa kwenye duara kwa dhamira ya kuongeza siku za kuishi, na unapozunguka kinyume chake hupunguza umri wa mtu kuishi. Hakika hii ndiyo ile haswa iitwayo sadiki ukipenda.
Huu mbuyu tumekuja kujifunza kwamba ukiuzunguka unakuongezea siku za kuishi, na ukiuzunguka upande wa pili unapunguza siku za kuishi, lakini pia unatatua matatizo mengine, changamoto mbalimbali za mwanadamu katika maisha, ikiwamo mahusiano, magonjwa, mahitaji mbalimbali, shida mbalimbali.
Utamaduni ule unaendelea kwa sababu hata sisi tulizaliwa tukikuta hizo hadithi kwamba kuna mapango, kuna hizo historia. Tutaendelea, tutawaleta na watoto zetu watakuja kutembelea maeneo kama haya, tukiamini kwamba hizo historia zilikuwepo bado na hizo imani bado zipo.
Unasadikika kuota mahali hapa mamia ya miaka sasa, na unaelezwa kufikisha karne 5.5 sawa na miaka 550, na wengi wakiamini na kusadiki.
Wao waliona hivyo vitu vinafanya kazi, waliamini na walikuwa wanafanikiwa. Kwa hiyo na mimi nakubaliana nao. Nimeona hapa kuna misumari ambayo hii misumari inaonyesha kama ni misumari ya siku nyingi sana watu walipigilia. Kuna vijiti watu wameweka. Kwa hiyo mimi nakubaliana nao kwamba hii imani inafanya kazi.
Wanaotembelea wanaamini imani hizi na zile za kuamini miti mingine mikubwa ni kongwe hapa Afrika, na kinachotokea chini ya mbuyu huu ni mwendelezo wa kile kilichoaminika na kukubalika enzi za wahenga.
Inakuwa ni jambo zuri kwenye jamii zetu kuwa na sehemu ya utamaduni ambao sisi unaweza ukatutambulisha mbele ya dunia kwamba sisi kama Watanzania, sisi kama Waafrika, sisi kama watu wa Bagamoyo tunaamini kitu hichi na kina matokeo ya namna hii ambayo yanasaidia kitu hichi.
Ili mtu mwingine labda aje akatae au apinge, lazima aje afanye utafiti tofauti na ambao walifanya wale wa kwanza ambao walikubaliana kwamba ubuyu huu unasaidia watu na ni imani yake ni nzuri.
Huu ndio mbuyu wa Kaole. Ulichokiona ndicho kinachofanyika. Hii ndiyo sadiki ukipenda ya siku ya leo.